Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah an-nabiy al-arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'in fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea sehemu ya pili ya darasa hili ambayo tulianza katika sehemu ya kwanza, na leo tunakwenda katika sehemu ya pili, alama za kumjua mchawi. Na leo tunazungumzia alama sita ambao mwanzoni tulizungumza baadhi ya alama. Leo tunakwenda kuzizungumza alama takriban sita za kumjua kwamba huyu ni mchawi. Na hapa tuelewane kitu kimoja, hawa wanaweza wakawasaidia watu kutoa uchawi kwa kutumia uchawi. Ina maana unaweza ukamwendea wewe kama tabibu ili akusaidie kwa mambo fulani, lakini kumbe uliomwendea mwenyewe ni mchawi na akakusaidia kutoa uchawi kwa kutumia uchawi. Na hapa haijalishi amevaaje, maana kuna mwingine nadhani labda mpaka mkute mtu kavaa kaniki, kavaa si usinga, mwingine ana kofia, ana tasbihi, ana kanzu, ana kilemba, lakini naye anasaidia watu kwa njia za sihiri, kwa njia za kichawi. Kwa hiyo lazima ni vyema tukazifahamu, tukazielewa, ili tukaweza kujielewa kwamba tunapokwenda kupata matibabu, je, tunakwenda kwa watu wa aina gani, ili tusiingie katika shirki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipendi. Na kuna jambo nataka niwakumbushe hapa kwamba wako baadhi ya watu wengine hawaamini uchawi ambao Mungu ameuzungumzia katika Qur'ani katika aya 102 Sura al-Baqara. Na ndio maana tukatakiwa hata kipindi Muislamu anapoamka asubuhi, jioni, basi kusoma zile qul huwallahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, qul huwallahu mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, ili kujilinda na kujikinga na sihiri. Ukisoma asubuhi basi kutwa nzima unajikinga, na ukisoma jioni basi kutwa nzima unajikinga, na hasa hasa ule wakati wa kwenda kulala tumeelekezwa tufanye hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kujilinda na kujikinga na watu wabaya ambao ndio hawa wachawi. Sasa leo walillahi alhamdu nakwenda kukupa alama sita. Leo ni sehemu ya pili, na kwenda kukupa alama sita za kumtambua na kumbaini kwamba huyu ni mchawi, hata kama atakuwa yeye mwenyewe ndio anajiita ba ustadhi, shekhe, maalim, wali, darweshi ama mganga, lakini kumbe anasaidia watu kwa njia ambayo isiyofaa, anafanya ruqya isiyokuwa ya kisheria. Na imani ndugu yangu mtazamaji wangu, sasa usichukua peni na karatasi, twende hatua moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine. Alama ya mwanzo kabisa ya kumtambua kwamba huyu ni mchawi, japo anajidai kwamba anasaidia watu, ni ya kwanza kabisa ni kumwambia mgonjwa maradhi yake na mahala alikotoka. Hapa tuelewane vizuri. Unaweza wewe ukawa unaumwa alafu unatoka nyumbani kwako unakwenda kwa tabibu. Mfano, waweza wewe toka Mbagala labda unakwenda Manzese, toka Manzese unakwenda Kibaha, toka Kibaha labda unakwenda Morogoro, na sehemu fulani, alafu ukifika tu ile sehemu, mfano umekaa nje hivi, alafu ile tabibu anamtuma kijana, bwana muite mtu fulani bin fulani, alafu unakuja unaitwa fulani bin fulani. Wewe unashangaa, unaangalia watu hapa, huyu ni nani anaitwa au ni mimi? Pengine wewe uitikii. Au ya pili unaitwa bwana fulani bin fulani katoka sehemu fulani. Unajiuliza amejuaje huyu mimi nimetoka wapi? Kajuaje huyu kama mimi ni fulani bin fulani nimetoka sehemu fulani? Ni kweli hivyo hivyo kama alivyosema. Kumbe yale mashaitani ya kichawi yanamsaidia huyu mganga kwamba anatumia majini huyu, yashamuelekeza kuna mtu anakuja toka sehemu fulani, ana shida fulani, maradhi yake fulani. Kwa hiyo anasaidiana naye yale. Kwa hiyo ndo anampa habari, baada ya kumpa habari ndo anakuita wewe. Wewe unashangaa kwamba kajuaje, kumbe kaambiwa na majini haya ya kichawi. Kwa hiyo ni alama ya kwanza, ukimgundua mtu anafanya hivyo Au umeenda akakuta jina lako na akakwambia sehemu unatoka maradhi yako, basi sehemu hiyo ndugu yangu ondoka, kwamba huyo ni mchawi au anasaidia watu kwa njia za kichawi. Hiyo alama ya kwanza. Lakini alama ya pili, kuangalia viganja vya mkono. Anaweza kuambia hebu tuangalie hivi hivi hivi, onyesha hivi hivi. Ukiona alama hizo, ondoka hapo shekhi wangu, huyo sio tabibu, huyo ni tabibu ambaye anayetumia uchawi kwa kusaidia watu. Kwa hiyo hiyo ni alama ya pili ya kumtambua kwamba huyu ni mchawi. Na hapa haijalishi kavaa kanzu, kavaa kofia, kavaa nini, hapa haijalishi. Hiyo ni alama ya pili. Alama ya pili. Alama ya tatu, ule muda ambao anakusaidia, labda mfano anaweza akawa kama vile anasoma soma hivi, alafu muda mwingine anaongea vitu ambavyo wewe kama huvielewi, alafu wanaangalia pembeni hivi, anaangalia huku, wewe unajiuliza huyu anazungumza na nani? Kumbe muda ule pale wanawasiliana na yale majini ya kichawi yale. Na muda mwingine huwa kuna lugha ambazo zinatumika ambazo wewe huzielewi. Kwa hiyo ukiona alama hiyo, basi tambua kwamba hapa sio hapa, haraka sana fanya haraka, ondoka, kwamba huyo ni mchawi. Hiyo ni alama ya tatu ya kumtambua kwamba huyu ni mchawi. Hiyo ni alama ya ngapi? Alama ya tatu. Zishike, zikamate, zifanyie kazi hizi. Alama ya nne, ukimwona tabibu yoyote anakwambia mwezi wa Ramadhani bwana nasifanyi kazi, basi hiyo ni alama ya nne, kwa sababu anakwambia huu ni mwezi wa ibada. Ndugu yangu, hakuna ibada kubwa kama kuwasaidia watu. Mtu ana shida na matatizo na kaja akahitaji dua, akahitaji ruqya. Hakuna sheria iliyokataza eti mwezi wa Ramadhani mtu asifanye ruqya, haipo. Kwa nini unakataa mwezi wa Ramadhani asifanye ruqya? Kwa sababu hawa wanasaidiana na majini. Sasa kuna baadhi yao haya huwa yanafungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume anasema idha jaa Ramadhani, Ramadhana, pindi Ramadhani inapoingia, futhat abwabu janna, basi milango ya pepo huwa inafungwa, wa ghuliqat abwabu nar, alafu milango ya moto huwa inafungwa, wasufidati shayatin, alafu na mashaitani huwa yana. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashaitani yale mazabani yale huwa yanafungwa, ambayo haya mara nyingi ndiyo yanashirikiana na hawa watu wabaya. Kwa hiyo mwezi ule hayana nguvu tena yale, ndio anakuambia mwezi huu mimi nasimamisha. Ukiona hali kama hiyo, tambua kwamba huyu ni mchawi. Lakini kama sio mchawi, hana kipindi chochote, huwa anafanya dua kama kawaida na anasaidia watu kama kawaida. Hiyo ni alama ya nne ya kumtambua huyu ni mchawi. Ya tano, kuagiza mnyama, alafu unaagizwa kwa rangi maalum, aidha magharibi mara nyingi na kwa rangi nyeusi nyeusi au rangi tofauti tofauti, bwana niletee kondoo lakini wa rangi fulani au mchanganyiko wa rangi fulani. Ukiona unaagizwa kitu kama hicho, basi tambua hii ni alama ya tano ya kutambua kwamba huyu niliyomjia huyu ni mchawi, na hizo ni baadhi ya alama zake ambazo ukiziona basi unatambua kabisa huyu si mtu wa kawaida, kwamba huyu ni mchawi. Tunaelezana habari hizi ili kila mmoja aweze kuepuka na aweze kujiangalia kwamba sehemu gani sahihi ya kwenda na kuweza kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine, ili asiende katika zile njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hazipendi. Hii ni alama ya tano, na hizi mara nyingi sana watu wengi tunakwenda katika mazingira kama hayo, na watu wengi haya yashakuta katika kwa namna moja ama nyingine kuagizwa wanyama wa rangi fulani, design fulani. Hiyo ni alama ya tano. Ya sita ni kuulizwa siku aliozaliwa na mwaka aliozaliwa. Kuulizwa siku aliozaliwa na mwaka aliozaliwa. Ukiona umeenda kwa tabibu alafu akauliza maswali kama haya, kauliza siku aliozaliwa na akauliza mwaka, basi tambua kwa tabibu huyu ni mchawi na si tabibu wa kawaida. Ina maana anatumia majini ya kichawi kwa ajili ya kutibu, bi maana anatoa uchawi kwa kutumia uchawi. Hizi ni alama sita leo nimekupa katika sehemu ya pili, na hizi alama ziko nyingi, tutazidi kuzieleza katika vipindi vingine vijavyo, ili mtu aweze kuelewa na aweze kujinasua na aweze kujinusuru katika misingi katika hali na misingi kama hii. Kwa hiyo inshallah kwa leo tuseme itoshe katika hizi alama sita, zishike zikamate, alafu tutakuja kuelezana katika masiku yajayo alama zingine ambazo zinazoendelea. Na niwaombe wale ambao wanaangalia darasa zetu na bado hawajasubscribe, basi wasubscribe kwa sababu waweze kuzipata hizi mada kwa urefu zaidi na waweze kuzipata kwa wakati, kwa kila ambapo pale tutakuwa tunazileta, basi aweze kupata mada kama hizi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh, wa ila liqa.